Ndugu zangu, habari zenu. Tumekuja hapa mbele yenu na kwa wadau na wapenzi wa mpira hasa wa timu yetu ya Dar es Salaam Young Africans kusherehekea shughuli hii ya utiaji saini mkataba ambao tumeingia na watu wa SportPesa kwa ajili ya udhamini katika ligi yetu ambayo tunashiriki. Mimi binafsi kwa niaba ya kamati ya utendaji na kwa niaba ya mwenyekiti wa klabu yetu ya Dar es Salaam Young Africans Bwana Yusuf Manji, napenda kuwashukuru sana ndugu zetu wa SportPesa kwa utayari wao wa kuja kutusaidia au kuingia kufanya biashara pamoja ya kupata udhamini kwa ajili ya ligi yetu ambayo tunashiriki hapa nyumbani. Ikumbukwe pia kwamba tumepita katika vipindi mbalimbali tukiwa na changamoto nyingi sana, tukiwa tunajaribu kutengeneza mfumo ambao unaweza kuwa sahihi na mzuri na wenye manufaa kwa ajili ya klabu yetu ya Young Africans. Na sisi kama klabu tumetumia hiyo azma kupitia kamati yetu ya utendaji katika kusimamia na kuona kwamba tunapata wadhamini mbalimbali kuhakikisha kwamba tunafanikisha malengo ambayo tumeyakusudia katika kuijenga klabu yetu. Kimsingi ni kama tumeanza katika kujipanga kutokana pia na uhalisia wa namna ambavyo katika swala zima la udhamini. Mtakumbuka mara ya mwisho tulikuwa na udhamini pia wa watu wa TBL ambao pia mkataba ulikwisha, na sasa hivi tumeingia mkataba huu. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kuwashukuru sana tena watu wa SportPesa, lakini pia niwashukuru sana wapenzi na wanachama wa Young Africans Sports Club kwa namna ambavyo kipekee wamekuwa chachu ambayo imepelekea uongozi kufanya hili ambalo tunalifanya siku ya leo. Na sisi tunaamini siku zote kwamba na utaratibu wetu ni kwenda kimya kimya tu kuona kwamba tunafanikisha yale makusudi ambayo tumeyakusudia. Na kwa kutamka maneno haya, naomba pia niwashukuru sana sana baraza la wadhamini kupitia kwa mzee wetu Jabir Katundu ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kutusaidia na kusimamia kuona mali za Yanga haziteteleki na kwa namna ambavyo tunastahili kufanya hivyo.
Hivyo kwa niaba ya klabu tuweze kuwapongeza, lakini pia tuweze kuwapongeza kwamba hatimaye Young Africans wamepata udhamini huu mkubwa kutoka SportPesa, udhamini ambao tunaamini kabisa utaleta utulivu katika shughuli za uendeshaji wa mpira na kuifanya Young Africans iendelee kuwa na nguvu zaidi na zaidi, na kuifanya Young Africans ilete mapinduzi yanayotarajiwa katika maendeleo ya mpira wa miguu. Tunaamini Young Africans ikifanya vizuri pamoja na timu nyingine ambayo tunafanya nayo udhamini, timu ya Simba, Simba Sports. Timu hizi ambazo zimepata udhamini kutoka SportPesa tunataka ziwe ni mfano wa maendeleo ya mpira wa miguu katika nchi yetu, na tungependa kuona kwamba mafanikio wanayopata Simba Sports, wanayopata Young Africans yaweze yakaakisi, yakatranslate kuwa na timu bora ya taifa ambayo itatuletea sifa katika taifa letu. Tumeshuhudia Chief Executive Officer wa SportPesa Mr. Pavel pamoja na uongozi wa Young Africans wamesaini mkataba utakaowezesha Young Africans kwa mwaka wa kwanza kupata shilingi milioni 950, na mkataba huu ni wa miaka 5 Ambao utakuwa na nyongeza ya 5% kila mwaka. Hivyo tunataraji utakuwa ni mkataba wa zaidi ya shilingi bilioni 5 kwa kipindi cha miaka 5 ambayo tumekubaliana SportPesa kuwa ndio sponsor mkuu.